Ndo maana napambana mchana na usiku. Natamani nimiliki nyumba na magari. Mchana na jua, masika na mvua, vyote vyanikuta rodi. Ndo maana nachoma mkaa na sukuma tololi.
Woyo.
Omanasi yake uniache, oh my baby, hata kama tukishindia mtoli univumilie, hata kama tukishindia mtoli univumilie, kwenye shida na raha sote tufurahie, kwenye shida na raha sote tulie.
Oh my baby. Woyo. Woyo.
Usijesikia majirani wakaja kutuachanisha, mapenzi yakaishia njiani, tusije kuyakatisha.
Yeah. Noma sana. Yeah.
Oh my love, nivumilie.
E bwana, noma sana, noma sana, noma sana, inatisha, inatosha, inatisha, noma sana.
Call me Sheby Killer, yani boy.
Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Fresh, mambo ni aje?
Mambo ni poa. Za kwako?
Ni njema kabisa, habari za kwako?
Za kwangu ni njema. Za huko nyumbani utokapo?
Ni njema kabisa na ni jambo la kumshukuru Mungu kama uko poa.
Au sio? Wanasemaje huko?
Huko bwana wanawasalimia sana Radio Sengerema 98.9.
Ehe. Au sio?
Eh bana.
Kwa niaba ya wote ambao wanakusikiliza sasa hivi na najua kwamba watu wengi sana wanatamani kujua tuko na msanii gani siku ya leo, nyota wetu wa leo ni nani, lakini pia yawezekana ndo mara ya kwanza unafika hapa Radio Sengerema. Natamani kujua wewe unaitwa nani, jina lako lili, lakini pia nyumbani ni wapi? Tunatamani tukufahamu kwanza.
Sawa sawa. Kwa majina yangu mimi najulikana kwa majina matatu.
Ndio.
Unajua kuna jina la kitaaluma, kuna jina la nyumbani kwa familia zetu za huku Usukumani. Kwa jina la kitaaluma naitwa Boniface Deogratias Lucas, lakini kwa jina ukinikuta nyumbani naitwa Shabani Deogratias Lucas.
Ndio. Shabani.
Yeah.
Oh.
Mimi ni mkazi wa Mwanza, wilayani Misungwi, ni mzaliwa pale Misungwi, kijiji kimoja kinaitwa Koromije.
Woyo, kwa hiyo upo nyumbani yani, namaanisha Mwanza.
Niko nyumbani. Yeah. Niko nyumbani.
Koromijes ndio kwa kina Paul Makonda kule.
Huko huko kabisa si.
Ah, unamfahamu vizuri Paul Makonda eh?
Eh bana. Namfahamu vizuri sana.
Sawa sawa.
Eh bana.
Woyo.
Nimesikia hilo jina nikakumbuka mbali kweli kweli.
Sasa.
Sawa bwana, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante, nashukuru sana.
Ni mara ya ngapi unaingia kwenye media unakuwa live kama hivi?
Kwangu mimi tuseme hii ndo mara ya kwanza.
Hongera sana.
Asante sana.
Maana unakuwa kama ni mwenyeji wakati kumbe ndo kwanza ni mgeni. Na umetuletea kitu gani siku ya leo? Ni kipi ambacho umevutiwa sana mpaka ukasema ngoja nifike hapa Radio Sengerema?
Kwangu mimi kitu ambacho kimenivutia hadi nikafika hapa Radio Sengerema ni kupromote na kuipandisha na kujitambulisha katika jamii yangu inayonizunguka kwamba mimi ni msanii.
Ndio.
Mimi ni msanii ambaye nafanya mziki wa Bongo Flava. Isitoshe na uwezo wa kuandika mziki pia na kuimba naweza. Isitoshe naimba mziki wa Tanzania, Singeli hiyo.
Oh.
Na uwezo wa kuimba pia na lengo la kuja hapa studio watu waweze kunifahamu zaidi kwamba mimi ni nani, natokea wapi. Ndio maana nimeamua kuingia kwenye kipindi hiki cha interview niweze kutambulika kwenye jamii yangu.
Ah. Sawa, karibu.
Asante sana.
Kwa hiyo wewe unafanya kila aina ya muziki unaimba? Okay.
Ya naweza.
Nje na muziki, kabla hatujabezi sana kwenye muziki, kuna unafanya kazi gani? Tunatamani kujua kama utojari.
Haya, poa, mimi ni mwalimu. Of course mimi nimesomea masuala ya elimu maalum.
Oh.
Mimi ni mwalimu kitengo cha viziwi. Kwa hiyo niko hapa shule ya msingi Sengerema, niko nafundisha hapo, nawasaidia vijana hapo ili kuwasongesha mbele.
Woyo. Ndiyo. Hongera sana, hongera sana.
Asante sana si.
Jovina Jumapili, Jumapili tulimshindanisha mshikaji eh?
Umeona? Ndiyo, ndiyo.
Na moja ya maswali ambayo nilikuwa najiuliza ni ngoma zake zina majina ya Kiingereza.
Oh.
Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri na
Na nikawa na hamu sana ya kujua historia haya majina ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa kuwa umeniambia kwamba wewe ni mwalimu, kwa hiyo wewe ni msomi, kwa hiyo sina shaka pia na kuwepo na majina ya Kiingereza kwenye ngoma yako hizi.
ni msomi.
Sasa
Sawa, tunafahamu, tunaona wasanii wengi wakiwa wanafanya mziki wanashindwa kufanya kazi zingine. Unakuta amekaa ni kipaji kimoja tu cha mziki, anashindwa kufanya mambo. Wewe umewezaje? Wewe ni mwalimu na unafanya mziki.
unajua muziki ni kama kipaji, lakini unajua mtu anakuwa na ndoto aina tatu za ndoto.
Mm.
Unakuta kuna ndoto ile nyingine umezaliwa nayo. Mimi ukiniulizia masuala ya mpira sijui mpira.
Ndio. Wewe.
Kwa hiyo mimi kwenye muziki ni kama kipaji changu, lakini kuna vitu vingine, kwa mfano kitaaluma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilisomea masuala ya walimu, sitoshe kwamba mwanzoni nilisomea masuala ya afisa maendeleo ya jamii pale Hombolo.
Mm. Ndio.
Nikamaliza, baada ya kumaliza niliishia ngazi ya cheti, nikaona kwamba hadi maisha yakawa magumu.
Mm. Sawa.
Nikaamua kwamba nibadilishe direction, nikaenda ualimu.
Okay.
Kwa hiyo ni the way tu kwamba wewe kama msanii una kipaji cha usanii sawa, lakini na jamii inakutegemea.
Mm. Sawa.
Na mimi niliamua kwamba nijitoe pia hata kwenye jamii, nikiwafundisha watoto na wenyewe natamani wafike sehemu fulani, watimize ndoto zao.
Mhm. Sehemu fulani. Ndio. Lakini tuna walimu wengi na nadhani hata shuleni tulikuwa tunaona wana vipaji, wanaweza kuimba, lakini hawezi kuingia studio akachia ngoma. Huwezi ukamsikia kwenye hizi interview. Una kipi cha kueleza?
Kwangu mimi ninachoeleza ni kwamba kama mtu ana kipaji, asikifiche kipaji.
Mm. Ndio.
Unajua saizi unaangalia kwamba Mungu anakupatia kwamba wewe kipaji chako ni kiapo. Kwa hiyo pale unapokilalia kile kipaji, Mungu alikuwa na kusudi.
Mm. Mm. Ndio.
Maana yake kwamba wewe unapokificha kile kipaji, labda kulikuwa na dhumuni fulani ya kwenda kuielimisha jamii.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ufunguke uende kwenye jamii, toa hata ngoma moja ambayo inaelimisha jamii, tukutambue.
Kabisa. Mhm.
Yeah.
Sawa. Tukirudi kwenye mziki wako sasa hivi makazi yako uko wapi?
Kwa saizi niko huku Sengerema.
Ah, unaishi Sengerema.
Yeah, naishi.
Hongera sana.
Asante sana.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Mpaka saizi na ngoma 6.
Ngoma 6.
Lakini 6 zilizorekodiwa.
Ah, okay. Oh.
Yeah.
Mziki umeanza kuimba ni mwaka gani?
Mziki rasmi kabisa nilianza kuimba 2021. Ndo ilinijia nguvu ya kuingia studio kwenda kurekodi.
Kwa hiyo
Lakini toka zamani tu nikiwa mtoto nilikuwa napenda sana masuala ya kuimba mziki.
mm.
Kwa hiyo nilipofika 2021 nikaamua kuingia studio kwenda kuona kwamba kipaji changu kweli kipo ambacho najivunia.
Mm. Ndio. Mm.
Yeah.
Ulivyofika kule wakakubali.
Wakubali, ni alikuwepo producer wangu kule kijijini kule Kolomije.
Mm. Mm.
Kama unavyoiona kuna ngoma ile bado nakupenda. Ile ni ngoma ambayo nilirekodia kule nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaimba mziki wa aina gani?
Mi naimba Bongo Flava.
Mm.
Yeah.
Bongo Flava.
Bongo Flava hii.
Hip hop unachana kwa sana.
Na hip hop uongo, uongo.
Ah.
Singeli naimba. Singeli naimba.
Okay. Ndio.
Bongo Flava kuna hii hapa Bongo Flava tu ya kawaida.
Mm.
Unajua kuna hip hop.
Mm.
Hip hop inahitaji pumzi sana.
Okay.
Yeah.
Kwani wewe una pumzi?
Ninayo, lakini si unajua kuna ile kupanda juu na
Oh.
Nakushuka. Do re mi fa.
kushuka.
Hey, au unajua wana hip hop wamezoea kuchana huku wamevaa suruali zile pana zile, alafu wana namna ambavyo wanaweza kuzishikilia zile, ama hayo mapigo wewe huwezi kwenda nayo hayo.
Yeah. Hapana, naweza kwenda nayo, lakini tunasema unajua kuna mziki sio kwamba unaenda tu kila mziki kuna mziki mwingine ukiingia unachekwa badala ya kucheka wanaokusikiliza.
Mm. Mm. Kwenye mziki ambao unaufanya, unafanya mziki, unaimba. Wanasema R&B ndo unaimba.
Yes. Yeah.
Uliona ugumu gani mara ya kwanza unaingia studio pale kurekodi nyimbo? Ulimsumbua producer kwa kiasi gani?
Kitu ambacho nilimsumbua producer.
Mm.
Unajua ukiwa unaimba hivi tu bila biti utaona kwamba wewe ni noma, lakini unajua unapoingia pale studio anapiga ile nani beat, unaambiwa nenda na ule mstari ule.
Mm. Mm.
Sasa inakuwa changamoto.
Unakuwa
Unakuta unaruka,
unaelekezwa.
unaambiwa kwamba fika, bado hujafika.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kama changamoto, lakini baada ya muda nikuja kuzoea mazoezi ya kutosha.
Mm. Na kufanya mziki na wewe ni mwalimu, haikupi changamoto yoyote katika kazi na kipaji chako?
Ndio. Changamoto lazima ziwepo, lakini unajua Kama changamoto hizo sasa unatakiwa kwamba hizi changamoto uzitatueje.
Mm. Uzikabili.
Mimi natenga muda kama weekend ndo muda wangu wa kufanya mazoezi ya mziki, lakini siku za kazi naingia darasani kama kawaida nawafundisha watoto kama kawaida.
Mm. Ndio. Mm. Na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Yanaenda vizuri tu ya.
Wanafunzi unaowafundisha wanafahamu kwamba unaimba?
Ya wanafahamu.
Wanalipokeaje?
Wanafurahi tu kuona kwamba kumbe mwalimu anajua kuimba. So unajua bwana, ukiwa unajionyesha kwamba wewe msanii, unajua hata kuna mbinu ambazo tunakuwa nazo kwamba wewe kama wewe msanii, hebu tengeneza huo usanii uwe upeleke kwa wanafunzi wakaweze kukuelewa kwamba kupitia ule usanii umetengeza, umebuni kitu fulani, watoto wameweza kuelewa kupitia usanii wako.
Na okay. Mm. Mm. Usanii wako.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia kipaji chako pia wanafunzi kuna kitu wanakipata.
Yeah, ndio maana nafurahi sana.
Walijuaje kama wewe ni msanii? Maana tunaona kuna baadhi ya walimu wanaonyesha vipaji vyao kwa wanafunzi.
Mm.
Unaweza kukuta mwalimu anaimba mbele ya wanafunzi kwa sababu ana kipaji hicho. Wewe wanafunzi walijuaje kama mwalimu huyu ana kipaji cha kuimba?
Zewei kuna muda kunakuwa na kipindi cha mchezo pale hivi unakusanya kundi fulani, unaweza kuimba, unawafundisha kwamba basi Zewei unavyowafundisha unajua kwamba mwalimu anajua.
Mm. Mm.
Sawa, mwalimu anajua.
Oh. Kwa hiyo
Hata mahafali yale ambayo wamemaliza kufanya hapa, niliwatengenezea wimbo hapo hivi darasa la saba
Mm. Oh.
oh.
waliohitimu. Wakaenda kuperform pale hivi, matokeo leo nileta kwamba alifanya vizuri. Japo sikuhudhuria pale kwenye mahafali yes.
Oh.
Mm.
Kwa hiyo tuseme kwamba wanafunzi wako kuna baadhi na wenyewe wana kipaji kama cha kwako.
Yeah. Yeah.
Na huwa unawapa fursa ya kurekodi pia.
Inakuwa changamoto, mimi nawapa nafasi ya kuweza kuonyesha kipaji chao.
Ni ngumu. Ah, pale shuleni.
Pale shuleni, yeah.
Ni kweli. Sawa. Turudi kwenye ngoma zako. Umefanyia studio zipi?
Studio ambayo nimefanyia mwanzoni ipo kule Kolomije, inaitwa Kijana Record.
Mm.
Alafu kuna studio nyingine iko hapa hivi Sengerema, anaitwa Abadi, Babadi.
Baba D, eh? Pale kwa Baba D.
Best Music pale hivi.
Okay. Mission.
Mission pale pale.
Sawa. Una video, una ngoma ambayo ina video tayari?
Kwenye upande wa video bado sijatoa, bali bado niko najichanga ili mradi niachie hata video moja ili mradi iweze kutambulika.
Mm. Okay.
Yeah.
Vipi walimu wako, walimu wenzako pale ukikaa staff moja na wao, wao wanakuambiaje?
Nikiwa nimekaa nao wananiambia kwamba wewe mwalimu una kipaji.
Okay.
Una kipaji. Kuna mwingine anakuambia kwamba walimu ulifuata nini, lakini nasema hapana, hiki ni kipaji, walimu ni kitu kingine tena.
Wanakusupport. Hongera sana. Ngoma zako zipo mtandaoni?
Asante sana. Ya, zipo mtandaoni.
Mm.
Nivumilie, ukiingia mtandaoni unaandika tu Sheby Killer zinatokea. Ya, mtandao wa YouTube ukiandika Sheby Killer inapatikana.
Mm. Hebu tutajie spelling. Unakumbuka nani mkali tuliteseka sana? Saidi.
Mm, kabisa.
Sa
Yes.
SHEBBYKILLER.
R. Sawa sawa.
Yeah.
Kabla una ngoma zako zipo mtandaoni umetuambia, lakini pia mawasiliano yako unaweza au itakuwa ni mtafutano. Unaweza ukatupa mawasiliano ya kawaida.
Namba yangu inayopatikana ni 07 82 17 43 66.
Mm. 07 82 17 43 66.
Yeah.
Rudia tena.
07 82 17 43 66.
07 82 17 43 66.
Yeah.
Shabiki wako wanakusikiliza na bila shaka umefanya huu mziki, ngoma zako, na lengo la kuja hapa Radio Sengerema ni kwamba watu wapate kujua unachokifanya.
Yeah.
Una kipi cha kuwaeleza wote ambao wako wanakusikiliza sasa hivi?
Sasa mimi cha kuwaeleza mashabiki zangu, ninaomba tu sapoti. Sapoti, na wanapoingia kwenye akaunti zangu, kwenye akaunti zangu Facebook na YouTube, wajaribu kutoa comment.
Mm.
Unajua comment, mtu anapoachia comment, mimi najua kwamba kuna kitu fulani natakiwa niongeze.
Mm.
Pia wasisahau kusubscribe pale wanapoona kwamba huyu, ili mradi iwe vyepesi yes.
Wakusupport. Lakini kwenye management wewe unahitaji au unapambana mwenyewe tu?
Management inahitaji.
Unahitaji management, ukipata mtu wa kukushika mkono.
Yeah. Yeah, nikipata mtu wa kunishika mkono itakuwa nzuri sana si.
Ndio, eh? Okay, tunahitaji kapela tumalize kabisa, alafu utatuambia hivi moja kati ya ngoma zako unayokubali sana ambayo una nyimbo ambayo inagusa maisha yako.
Yeah, zipo.
Kweli?
Yeah.
Inaitwaje hiyo ngoma ambayo imekugusa sana mpaka ukaandaa kwa ajili yako pia?
Inagusa mimi pia na jamii. Unajua tunapotunga mziki nani wimbo, tunaangalia jamii inayokuzunguka.
Mm. Ndio.
Yeah.
Sawa.
Kuna huu wimbo ambao tunasema nivumilie.
Mm.
Huu ni wimbo ambayo ukivuta taswira fulani hivi unaangalia, imagine wewe ni unajua mwanamke labda umeachwa na mume wako, lazima kuna ile hali unatakiwa uvumilie.
Mm.
Sisi wanaume tunakutana na changamoto mbalimbali tunao kwenye katika utafutaji.
Ni kweli. Mm.
Ndio maana nikasema kwamba
Sawa, kwa vile umesema hapo umenikumbusha kitu. Upo kwenye mahusiano?
yeah, niko kwenye mahusiano.
Ah, una familia tayari.
Yeah. Yeah, na familia.
Okay.
Mbona umejifikiria sana?
Ah, sawa.
Yaani kujibu tu umejifikiria kweli yani? Haipo hapa familia eh?
Haipo hapa familia si.
Ipo hapa hapa.
Haipo hapa.
Ah.
Ah, huku unakomaa tu mwenyewe.
Yeah, nakomaa iko Mwanza huko nani Koromije huko.
Unaishije huku? Familia iko wapi kwanza? Ah.
Yeah.
Ni familia ya mke na watoto.
Na mtoto sio watoto.
Na mtoto mmoja.
Sasa kwa nini usingechukua nafasi ya manake huku huko kikazi, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Maana mimi najaribu kuoanisha sasa, familia iko huko, wewe uko huku. Una mpango wa kuisogeza kwa ajili ya kuwa pamoja ili kupunguza mambo mengine ambayo yanaweza kujitokeza?
Yeah, nina mpango.
Okay. Mwisho wa kukutafuta iwe ni saa ngapi tujue?
Sasa si niko free.
Ah.
Niko free.
Kwa ndio maana nimeuliza kwamba una mpango wa kuirudi familia yani iwe karibu yako ili uko free.
Anasema yuko free, usimharibie bwana Saidi.
Sasa niko free.
Ah, uko free. Sawa.
Yeah.
Bwana msikilizaji, tuko na jina lako la usanii
Yeah. Naitwa Sheby Killer.
Killer, Sheby Killer.
Yeah.
Tupo na Sheby Killer.
Ukiitwa Shebidu
Itakuwa sivyo. Maana ukiita Sheby Du atakuwa mtu mwingine tena.
mwingine sawa.
Yeah. Na ukiita Sheby Boy ni mtu mwingine.
Mwingine.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Sheby Killer yupo live kwenye masafa ya 98.9, studio za 98.9. Nakwambiaje msikilizaji, wewe kikubwa tu unaweza ukapiga simu ukatuambia ngoma zake. Bila shaka ngoma tumeanza nayo, umempokeaje? Umemsikia alivyotuelezea. Kabla hatujapokea simu, tunaomba kapera kidogo ya ngoma yako.
Yeah, sawa. Yeah. Najua hujisikii vizuri oh my baby, ndo maana napambana mchana na usiku, natamani nimiliki nyumba na magari, mchana na jua, masika na mvua, vyote vyanikuta rodi, ndo maana nachoma mkaa na sukuma toroli, ndo maana sitaki uniache oh my baby, hata kama tukishindia mtoli
Woyo.
Oh baby.
univumilie, hata kama tukishindia mtoli univumilie, kwenye shida na raha, sote tulie kwenye shida na raha, sote tufurahi.
Oh baby. Yeah. Oh baby. Noma sana. Bwana, kumbe yaliyomo yamo.
Kandaziwa huku ungetoa mtoli ukaweka michembe.
Yeah.
Michembe viazi pale. Hata kama tukishindia michembe.
Siku nyingine akiachia ngoma atawaimbia.
Sasa
Hao basi sawa.
Hebu tuletee hiyo ngoma kidogo alafu tupokee simu hata mbili inatosha.
Sheby Killer yani boy. Najua hujisikii vizuri oh my baby, ndo maana napambana mchana na usiku. Natamani nimiliki nyumba na magari, mchana na jua, masika na mvua, vyote vyanikuta rodi, ndo maana nachoma mkaa na sukuma toroli.
Yeah.
Kijana music baby.
Natamani niimbe wimbo, yani niimbe na wewe na meseji tu mama imambo, acha taziwa chome, japo bado upo mbali, najihisi upo karibu, na nikuvike medali
Woyo. Yeah.
Nijioneni tabibu na nikupende ujanani hadi unifike ubabu, na nikuweke na andani wendo wangu wa ubavu, acha mimi nikupende.
Yeah. Eh. Ah. Woyo. Eh bwana eh.
Bana mzee wa micharazo, kijana rekodi bana.
Nyingine hiyo ngoma eh.
Yeah.
Bana ndugu yangu, hapa ni mambo yote yanakwisha. Kata kata mama, chinja.
Kichwani zinanijia kumbukumbu, moyo wangu unapata tabu, nilikuita sweetie, oh my love, nafunika cha mapenzi kitabu. Oh yeah. Yeah. Nilipenda Januari nikapenda Februari, lakini moyo hujalizika. Najiuliza maswali kwa zako ahadi, kweli mie nimezizika. Kweli we ni sindano, moyo wangu umeudunga na mapenzi mashindano, kusema kweli yamenishinda.
No. Woyo.
Kukaza nilikaza moyo, sikuwa hata mchoyo, umenifanya kuwa kibogoyo, yani minalia kama mtoto.
Ah.
Haya haya haya, kwako sina kimbilio.
Haya.
Haya haya haya.
Haya. We.
Shibikila yani boy, Checks boy, yeah, yeah.
Yeah, show me, show me when I love you. Ya mtoto ameumbwa, yani kaumbika, kwake najiona kama nimefika.
Woyo.
Bebe give my love, rangi yake chokoleti, haki Mungu alimuumba, inakosa cha kufananisha zaidi ya malaika. Baby you are number one, my love, nobody tafia on your love.
We. Oh, oh.
Hey, hey. As a senior, I can't change, I will never change you, love you.
Ah, we.
Kiingereza kimo eh?
Oh my baby, baby just give me your love.
Woyo, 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 woyo.
Hey, show me.
Sawa, sawa. Noma sana. Mbona ngoma zako zote ni nzuri? Siri ni nini?
Siri ni ndoto.
Ndoto, kutimiza ndoto yako.
Siri.
Umeipania kweli. E bwana, kupitia 0759836427 anasema anaitwa Denya William, anasema kutoka Kishinda, huyo msanii yuko vizuri sana, ngoma zake zote ni kali. Lakini Fikii Posho kutoka Nyangaramila anasema tuko pamoja sana. Lakini mwingine anasema Mapera Mwanaleji, huyo msanii yuko vizuri, akaze boot, atafika mbali sana.
Moja mwisho
Anasema ana kitu.
atafika mbali.
Ndio.
Tupokee simu moja tumalize.
Okay.
Oi, ni aje?
Shwari Side.
Mambo vipi?
Fresh kabisa, habari za Telesenta hapo.
Bwana fresh wapi hiyo?
Hapa baba Debora nyinyi hapa.
Ndiyo, karibu.
Aisee, kati ya wasanii walioingia hapo studio zetu hapo,
Ndio.
aisee huyo anatisha.
Anatisha sana eh?
Unasikia Jovina?
Eh.
Jamaa na kipaji akomae kabisa, na kipaji mimi nimeshamuelewa mpaka hapo.
Umekubali eh?
Yaani tuko hapa na Debora hapa tulikuwa tunajadili kwamba ila huyu msanii kwa kweli Mungu amsaidie tu.
Hebu azima simu kwa jirani yako kubwa, alafu ingie mtandaoni, andika Sheby Killer, chukua zile nyimbo alafu uweze kumsupport.
Halo?
Tunashukuru sana.
Haya poa.
Du, umesikia eh? Bwana, sisi kwa kumalizia kabisa, kuna dukuduku?
Dukuduku. Bana, mimi cha kusii tu na kuwaomba mashabiki zangu wazidi kuingia kwenye akaunti zangu za YouTube pia na mitandao yote ya kijamii. Akaunti yangu ya YouTube unaandika Sheby Killer unanipata. Kwenye akaunti ya Facebook unaniandika Shabani Lucas unanipata. TikTok Sheby Killer au Shabani Lucas. Watakuwa wametisha sana.
Basi sawa, si tunakushukuru sana. Mara nyingine usisite kuja, lakini pia video ukiwa unaachia unatuambia pia. Nadhani nyimbo zako zinahitaji video vixi, lakini hamna shida kuwapata eh?
Kweli. Hamna shida.
Unaizungumza naye vipi? Ana fit kwenye ngoma gani?
Show me your love.
Safi kabisa. Chukua shavu hilo.
Saidi, mbona hivyo? Kwa unamaanisha nini? Kwamba mimi niingie kwenye hiyo ngoma?
Kabisa yani, sasa amesema ana
Ah.
Lakini sina kufaa.
fit vizuri.
Wewe unaonaje?
Inakufaa Sina rangi ya chocolate
kweli?
kabisa. Bado unampenda mzee baba? Uliye naye bado unampenda?
Bado nampenda bwana.
Zaidi swali gani?
Simesema bado nakupenda.
Eh?
Bado nakupenda.
Ndio tunaachana, ngoma hii ndio inafuata sasa hivi. Si bado nampenda? Basi twende nayo tunamaliza hivi.
Sheby Killer yani boy.
Kijana music baby.
Natamani niimbe wimbo, yani niimbe na wewe na meseji tu mama imambo. Acha tazi wachome, japo bado upo mbali, najihisi upo karibu, na nikuvike medali, nijione mi tabibu, na nikupende ujanani hadi unifike ubabu, na nikuweke na andani wendo wangu wa ubavu. Acha mimi nikupende,